Mwanaume ni creativity. Kama pesa itoshi, creativity lazima ijaze mahali kuna shimo, au sio? Ukijisikia kutake romantic walk, for real, for free, free advice. Free advice. Kuna many places unaweza tembea. Nyayo is not one of them. Watch, enjoy, and don't forget to share. This is Life Stories with BudaBoss, episode number 8. Nachukia Marabou Stork. Alright, watu yangu mazee, najua Januari imeshika kushika. People are trying to figure out how to make this month work. Kawaida inakuwaga ni refu kushinda kawaida. Just know we got you, tuko pamoja. By the way, hebu enda visit our fan page. I highly suspect we have got some offers that we are giving to our wonderful fans, some rewards here and there. If you've not yet joined, if you're not yet following, our fan page is budaboss.fanpageofficial pale kwa Instagram. Nice things will give you a nice smile hii mwezi ya Januari, au sio? Alright. Wacha niwapatie story watu yangu yenye ilinivunja moyo sana, but anyway, it is gonna be I hope it will put a smile. In January nataka tu tunapiga Januari na mazee na psych na laughter kidogo. Alright, the comedy of my life. 2000 and ngapi hii mwaka ilikuwa ni 2000 and ngapi? This was about 2008. 2008 nimeng'ang'ana sana juu chini, nimejaribu kuingiza mrembo box. Unajua mazee, hiyo moment unataka kuconvince msichana wa wenyewe you are the guy. Hakuna mtu mwingine kama wewe mti yangu. You've got everything to offer and more. Your time mazee, you can do anything kusacrifice mazee for the one you love. Okay? Unarusha mistari mapenzi ishike. So kuna siku mazee jo tumepeleka mrembo shughuli tao. Hiyo time nilikuwa nakaa pale Southlands Lang'ata. So nimeenda nimepeleka mrembo mazee shughuli 1 2 3, na yeye pia alikuwa anakaa Lang'ata na sister yake. Sister yake alikuwa kai mbali sana na mahali napoa. So tumeenda tumepiga shughuli jioni. Lakini unajua unang'ang'ana kuimpress mrembo, but unajua pia uchumi inakulemea, okay? So unacheza na ka tight budget, lakini mrembo pia lazima mrembo furahi. So umepeleka mrembo town, umetini amelambalamba maziwa huko hivyo pale the stairs, ice cream imecome through, umebakisha exact fare ya watu wangapi? Watu wawili. Tumeenda pale hivyo Afya Center, mali gari za Lang'ata namba 15 zilikuwa zinapandwa. Ufala ya gari za Lang'ata mti yangu. Walikuwa wanafikaga mahali wanapandisha bei kulingana na venye akili yao imewaambia. Unaget? So unakuta kama fare ilikuwa ni 70 bob mpaka Lang'ata, all of a sudden ni 150. Na wakubembelezi na sasa Lang'ata iko mahali ati mnaweza kaa chini mseme ati oh wadhi tukataeni. Wale unasema oh we are not going to pay. Kidogo kidogo unaona tu gari inajaa ukiona. Ta ta mademo wameingia, shwa imejaa imeenda. Next ta ta mpaka unaanza kunotice okay, hata nikipiga kelele ndabaki hapa solo. So option ni either ukaekae mpaka around saa mbili na nusu saa 3 washukishe fare, ama ung'ang'ane uingie gari ulipe 150 na ufunge mdomo. Nikapiga hesabu niko na hapa hivi, mwanaume ni creativity. Kama pesa itoshi, creativity lazima ijaze mahali kuna shimo, au sio? Mimi nimejua uchumi imekwara, lakini siwezi ambia wife sina fare ya kutosha. Mwanaume mgani anaambia wife amesota ati sina? Si, hii ni time ya kuuza sera, na one of the things huwezi sema ni sina fare ya kutosha. Nikamwambia mrembo, mazee cheki venye hii stage imejaa. Fanya hivi. We can have a romantic walk. In fact, mazee hizo kama kuna tu ni bamba ni kutembea tu na wewe yani. Unajua? Tutapiga romantic walk. Twende tupande ndai pale Mada. Unaget? Between hapa na Mada, wewe unajua ni mistari ngapi nitakuwa nimekupea wewe? Wewe unajua ni mapenzi na kaya aje utakuwa umepokea wewe? Mrembo akasema, ala, kumbe ni romantic walk. Twende, iko nini? Tumetoka Afya Center. Mimi na mrembo, piga hook kwa mkono. Piga hii kitu. Ambia mrembo mazee, mastori ya ziko. Oh, nywele yako sijui ilifanya nini. Oh, smile yako sijui unifanyia nini. Oh, ukitembea, nigongwe tu na basi.
Ni venye tu ni kidedi huwezi kuja na mimi saizi, lakini hapana, tuendelee tu. Hii Haile Selassie mazee si kitu. Tumetembea, tumekam. Tumefika pale Nyayo. Nikacheza kama mimi. Nikiingia pale Nyayo nikamwambia msichana, unajua history ya Nyayo Stadium wewe? Ah, babe, kwani kuna history ya Nyayo Stadium? Nikamwambia, niongeleshe. Nyayo Stadium 1983 imekuwa constructed. Unajua architect alikuwa nani? Imekuwa constructed na architect anaitwa George Nyanja. Pia alikuwa politician. Oh my gosh, are you for real? Wachana na 1983. 1987 Nyayo National Stadium imefanya nini? Imehost the fourth All Africa Games. Imejaa hapa. Kiti. My friend, Kenya ilienda mpaka Harambee Stars imeenda mpaka finals. Wamecheza na Egypt wakalose 1-0. Nilikuwa ni bahati mbaya. Ah, baby, you're serious. Wachana na serious. 1991. Unajua Kanda Bongo Man? Indemoni, indemoni, Na, na, na. Ah, for real. Kanda Bongo Man amepiga concert moto sana kwa hii base in 1991 imejaa hivi. Mpaka leo inatoka the iconic concert. Wow, babe, stop it. Naambia wacha. Hii kitu ni moto. Ile kitu nilikuwa nimesahau. Nyayo National Stadium is not just the home for champions. Nyayo National Stadium is also the home for Marabou Storks. Sasa basi tuko pale Nyayo tunapiga gumzo. Hata niwapatie facts about Marabou Stork amujuange. Marabou Stork inakuwa referred to saizi as one of the most ugliest animals on the planet. Ugliest. In fact, imepata mpaka nickname inaitwa Undertaker, the Undertaker bird. Ukiangalia na nyuma inakaga ni kama Undertaker yani. Hiyo dush ni ugly. The only thing pia hujui kuhusu Marabou Stork, mti yangu, Marabou Stork ni dusha huwezi kuigish baba. Ukijaribu kukula Marabou Stork utatii. Hiyo dush ni useless in terms of chakula, wachana nayo. But the third thing about Marabou Stork, mti yangu, ni how Marabou Stork cools itself. Marabou Stork ndio ijicool wage ina shonde. Okay? So Marabou Stork ushonde ndio shonde iende miguu. Unaona mguu yake inakuwa white. Hiyo inakuwa cooling system ya Marabou Stork. Sasa sisi tuko katikati ya uhondo baba. I love you, I love you not. I love you, I love you not. I love you mti yangu. Tunatembea kwa ile fence ya Nyayo National Stadium yenye nimetoka kupeana history moja moto sana kuanzia 1983 mpaka 1991 tukisongaga. Buda, kuna mahali kuna kugana acacia trees hapo hivyo kwa hiyo wall ya Nyayo. Marabou Stork zimepiga kambi hapo hivyo. Buda, tukiwa katikati ya story tunapiga hapo siko kita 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 kidogo kupa kwa uso. Natural reactions, ukisikia kitu imekuangukia uso, sijui ni nini utufanya. Unafanya nini? Buda, wacha nikushow. Kabla mimi ni hit ni Marabou Stork imeshonde kidogo kupa. Sasa imekuchapa. Another reaction ni mazee nini? Nikipiga hivi white yote kwa uso prrrr, pa side moja. Sasa mazee hii Marabou Stork ndio kwa nini niudhi? Okay, si ati nilikuwa nataka wife ashondeiwa pia, lakini tuko na wife watu wawili. Marabou Stork ikapima, ikaachana na wife, ikanipiga square kwa uso pa twice tata. Sasa si wife amegeuka akamwenyewe, yeye hawezi vumilia. Hawezi vumilia, hawezi vumilia. Wacha aangue kicheko. Sasa wife ameachilia kicheko haishi. So nishaangalia na Marabou Stork hapa imenipiga uso. So of course mimi nimeshika nare because mazee Marabou Stork imepiga uso, nimeonja hiyo kitu ina hata sitaki kumbuka, nimekaa mazee iko kwa shati. Tumetembea mpaka pale kwa stage ya mada. So kila mtu anakucheki, hauna wet wipes huko umefanga, hauna wet wipes, hauna anything. Unakaa tu mazee, soda shanga, udem mrembo mazee anatoa napi na uchali. Alafu unanuka tu shonde ya Marabou Stork yani. Unanuka tu shonde yani, una get. So nimekaa pale, Hiyo kitu imekambaka kwa the shoulder alikuwa anafaa kwenda lean on. Plan ilikuwa tu baadaye tunatembea tunaingia kwa matri. Anakaa hivi mazee, analalia, unajua analalia kifua akifeel oh mazee jo huyu jamaa. Huyu jamaa ameniguza mahali. Inabidi mazee mkiingia kwa matri ikae ni kama mko pamoja mfanye hivi. Ndio tusichome picha. Mimi lazima nikae karibu na dirisha. Kwanza ufungue window upigwe na upepo. Hapa kando inategemea kama Concordia ameamua form ya matri inakaa style gani. Una get eh? So mtu ajipange kutokea hapo tujue form ni gani. Ama alternatively wewe endaga mimi ni kam. Bottom line mti yangu, by the time tuko tunatoka pale, ile image nilikuwa nimeuza tukitoka tao mti yangu. Nilikuwa nimeuza sera wewe. Nilikuwa mazee, nikasema mazee okay, ingekuwa imeendea dem, ilikuwa opportunity ya mimi kuonyesha venye I'm romantic. Ningetoa shati. Nimpanguze nayo, nimfunike. Unajua at least unakuwa na opportunity ya kutekio ngori umshow mazee jo babe, I got you. Unajua? Mazee wewe ndio umenyorosha. Umepigwa character development. Pa, pa, pa. Moja safi sana. Roho safi. Nika hivi nikajiambia buda, ukijisikia kutake romantic walk, for real, for free, free advice. Free advice. Kuna many places unaweza tembea. Nyayo is not one of them. Hey, hey, hey. Haina noma, hii Januari ni kuleta tu memories za furaha. Kama unafikiri uko na stress, kaanga tu ukikumbuka by the life yangu haina stress mob sana. Kama BudaBoss aliangukiwa na shonde ya Marabou Stork na Kalamba, anything can happen in life. Unaweza survive. Au sio? Alright, ingia pale kwa comments yangu, drop us any story umekuwa nayo of the most embarrassing experiences umekuwa nayo on a date. In January we must put smiles on people's faces and laughter in their hearts. So drop a comment. What has happened to you ukiwa on a date that was extremely embarrassing? Let us know. Maybe we can even pick and share it next time. I'll see you. Like, follow, share. Kumbuka fan page pale Instagram is budaboss.fanpageofficial. Nataka kuona kama tunaweza ka smile on your face mtu yangu. Hii Januari usiingie ubao peke yako. I'll see you. Pay bill 565234. Whatever support you can afford. Tunashukuru sana. It's been real. Next week I promise nitakuwa na mtu wa lights. Nimefanya mikakati, nimefanya mikakati, nimefanya mikakati.